Alafu mimi hamna kitu kinachoniumiza kama mtu kukomenti huyu malaya na mwanao atakuja kuwa hivyo hivyo. Kwanza anapigiwa simu, sijui namba yangu anatoa nani. Pipi kuna kiasi, kuna 500,000, kuna 300,000. Njoo hoteli fulani. Vipi biashara? Unaenda shilingi ngapi wewe? Namtukana. Afu kuwa na adabu. Alipie kodi ya dukani, alipia ada ya mwanangu ndo ananipata.
Mwaka mzima.
Mwaka mzima. Atoe 2,500,000, ada ya mwanangu, atoe kodi ya kwangu, atoe kodi ya dukani na mimi anihudumie ndo ananipata.
Yes, well, mimi ni Kismalu, as you know, Bongo Touch ni sehemu pekee ambapo wewe utaweza kuwajua watu kiundani kabisa. Niko nyumbani maeneo ya ambayo anaishi Pipi Tida. By the way, hapa ndo nyumbani kwake. Sisi tumekuja and then bodaboda akatuelekeza mpaka hapa, mjengo mkali, nyumba nzuri. Sasa nampigia simu aje kutufungulia hapa na tuweze kuingia ndani kupiga story na Pipi Tida. Hey, Pipi Tida.
Oyo.
Tupo kwako hapa, tunaomba uje kutufungulia mlango bwana.
Eh, aya sana kuja.
Haya, so mlango unafunguliwa. Ah, Tida, mambo?
Poa.
Uko poa?
Yani.
Bwana, unakaa kwenye mjengo mkali kinoma.
Asante.
Kumbe inawezekana pia mrembo kuishi mzuri.
Yeah.
Sisi tunaomba ruksa tukaribishe.
Karibu.
Okay, Charles, come on. Bwana, kila kitu kinawezekana. Hii ndio sehemu ambayo wanaishi kwenye apartment kali, apartment nzuri. By the way, hongera sana bwana.
Asante.
Kila kitu kinawezekana.
Yeah.
Yes bwana, as you know nimekwambia leo tuko nyumbani kwa Pipi Tida. Watu wanavyomuona katika mitandao ya kijamii na nyumbani kwake ni vitu viwili tofauti maybe, na kuna story nyingi ambazo kupigania story. Pipi Tida, mambo?
Poa.
Uko poa?
Yeah, niko poa.
Hivi ni Pipi Tida ama ni nani jina lako halisi?
Jina langu halisi Matilda.
Oh, Matilda.
Yeah.
Pipi imekujaje?
Pipi ilikuja baada ya kujiona tu napendwa. Yeah. Napendwa sana na watu, wa baba wa baba, wa kaka wa kaka. Kwa nikajiita, kwa nini sijiite Pipi? Pipi unajua inapendwa eh? Yeah.
Ulikuwa unakupenda katika engo gani? Wakaka wa baba.
Zote zote muonekano. Yeah.
Okay, wanawake wenzako vipi? Walikuwa pia wanakupenda?
Wachache sio wengi. Yeah.
Sawa. So baba alikuwa anakupenda kwenye engo ya kukuapproach wewe nao katika mahusiano ama ushikaji tu?
Mahusiano sana sana. Kwa ajili ya muonekano. Yeah.
Sawa. Na wewe ni mzaliwa wa wapi? Maybe Dar es Salaam ama mkoani, na umekulia wapi?
Mimi nimekulia Dar es Salaam.
Umezaliwa hapa hapa?
Nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam. Nimezaliwa Tabata, nimekulia Vingunguti, Mwananyamala. Kivule ndo maisha yangu ya sasa hivi. Yeah.
Sawa. Na level yako ya elimu ulipiga mpaka chuo maybe?
No, nimeishia form 3.
Form 3. Oh, pole sana, pole sana.
Yeah. Asante.
Ilikuwa kwa hiari yako lakini?
No, nilikuwaga sijielewi. Yeah.
Yaani ilikuwa kwamba ni bado hujapata labda ule mtu akumotivate bana, fanya hiki fanya kile, au ni makundi wakati huo ujana pia?
No, no, no. Mshikaji tu alinidanganya mara ya kwanza. Nimejaribu na mimba.
So mara kwanza tuna mimba hapo.
Yeah.
Ilikuwa mwaka gani?
2017.
2017 ulikuwa kwa form 3.
Yeah, form 3.
Ilikuwa tumaliza zote form 4.
Sasa hivi ningekuwa chuo mwaka wa 3.
Mazingira ambayo umekulia ilikuwa ni mazingira gani? Home hali fresh ama no vile ambavyo tulikuwa tunakoma ili mali tu maisha yaende kila kukicha?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwetu kulikuwa na uwezo. Mamangu alikuwa anapambana sana. Kwa sababu mimi nimesoma shule ya kulipia.
Shule gani?
Nimesoma Baptisti pale Magomeni. Yeah. Kwa hiyo nimesoma shule za kulipia, ila ndio hivyo nilikuwa sina akili.
Kwanza primary umesoma shule ya kulipia?
No, primary nimesoma Vingunguti.
Okay, primary school.
Yeah. Sekondari nikapelekwa mkoani, shule ya kulipia inaitwa Kilimari, nikahamishwa nikapelekwa Magomeni, hivyo. Huko huko ndo nikadanganywa.
Kala kudanganywa unamkumbuka?
Babake mwanangu.
Unamdefine kama mwanaume namna gani katika maisha yako?
Mkaka tu mstaarabu. Hana mambo mengi. Japokuwa sasa hivi ni mume wa mtu, lakini ni mstaarabu, hana mambo mengi hivyo.
Ulijua atakuoa nini?
Kunioa nilihisi hivyo. Si unajua mtu akiwa mtu wa kwanza, kwa unahisi labda kuna matokeo mazuri mbele. Hatimaye matokeo yamekuja tofauti. Yeah.
Hakukuoa kwa sababu gani? Ya utoto wako ama alikuwa hana nia kuwa nawe, ilikuwa ni upitaji tu wa tamaa zake?
Alidai ni dini. Mimi ni Mkristo, yeye ni Muislamu. Yeah.
So na wewe uligoma kubadilisha dini?
Sikugoma.
Si unajua mvulana, maana mimi na yeye tumepishana mwaka. Kwa utoto, uvulana, afu unajua mvulana akishazalisha mtu anamuona yule mwanamke sijui upoje, kwa anatafuta mtu wa rika lake kwa wakati huo. Kwa mimi aliniona kama limama yani. Shamzalisha huyu wa nini? Sababu ilikuwa dini, nilikubali kubadilisha dini, lakini mwenzangu mwisho wa siku akanificha akaja akaoa.
So sasa hivi ni Muislamu.
Mimi hapana, mimi ni Mkristo.
Au ulikuwa ready kwamba angeonyesha nia kukuoa na maana ulikuwa tayari kubadilisha dini?
Hey, maana nimeishi naye miaka 2 kwao. Yeah, hakuwa wananikubali mpaka kesho.
Wazazi wake wanasemaje? Wanasema ungepaswa kuwa mke wao.
Kwa sasa hivi sijui. Ila kwa kipindi ambacho nakaa nao mpaka nimetoka kwao nimekuja nyumbani bado walikuwa wananielewa kwamba huyu anafaa. Yeah.
Walikuwa wanajituma sana kwa wakwe.
Sana nimepika sana. Nimesonga sana miugali ya familia. Nimepiga sana deki. Yeah.
Sawa, nice. Ukimwangalia mzazi mwenzako sasa hivi mna maelewano mazuri.
Yeah, mimi na mzazi mwenzangu tuna maelewano mazuri hivyo.
Anakuja kumwona mtoto nyumbani kwako.
No. Huku ni mbali, mzazi mwenzangu kidogo kipato chake kipo chini. Yeah, kipato chake kipo chini, ila anaelewa nini mimi ninachokifanya, na nilimwambia kwamba kuhusu swala la mtoto usijali. Tafuta maisha. Mimi mwenyewe na focus, unaniona vitu ninavyovifanya. So, hivyo.
Akitaka kurudiana naye milango iko wazi.
Mume wa mtu.
Akiachana na mkewe.
Sasa hivi na mahusiano. Yeah, na mahusiano, mshikaji amenyooka hivi, kwa hiyo siwezi kurudiana naye.
Sawa, tuzungumze ambavyo sisi tunakuona katika mitandao ya kijamii. Actually tunakuona una dance nini, namna ambavyo unavyo dance kwa kibongo bongo kidogo tunachukulia vitu tofauti. Compare na nchi ambazo zimeendelea like Nigeria, Kenya, nini. Tuanze na unavyo dance.
Ila sikuwahi kuwaza kwamba nikicheza nitajulikana. Nikicheza, ila kwenye swala la kucheza napenda. Nikiona mziki tu umepigwa napenda kucheza. Sikutegemea kwamba nikicheza nitafikia hapa nilipofikia. Watu watanishangaa, watu watanijua, watu watanichukia, watu watanipenda. Sikuwahi kufikiria hicho.
Okay. Ulianza kucheza ukiwa na umri gani?
Kucheza huko tu
Yaani as official kucheza katika mitandao nini? Ulikuwa una umri gani ukaanza kudance as official?
miaka 20. Nilikuwa najikatisha katisha tu hivyo. 21 ndo nikaingia TikTok mwezi wa 8, 22 hivyo.
Sawa, unachokifanya familia yako inasemaje?
Kwa sasa hivi wanakipokea vizuri kwa sababu ni kitu ambacho kinaniingizia hela. Ila kwa kipindi cha nyuma walikuwa hawataki, wanaona nawadhalilisha. Yeah.
Okay. Ilishatokea tu familia yako ilikwambia sisi tutakutenga kwa sababu unachokifanya?
Niliwekewa kikao.
Ilikuwaje?
Sababu kuna siku kuna msanii wa nje alinichekigi akaniambia nataka unifanyie challenge na kugaia hela. Wewe sema unataka shilingi ngapi? Nikamwambia mimi nitumie laki. Akaniambia sielewi hivyo. Yaani niambie kwa dola. Kwa mimi nikatamka tunataka dola 100. Akatuma kama 200,000 na kitu, afu akaniambia uwa, yani anaandika kwa Kiingereza, mimi naipeleka Google Translate kule. Hivyo akaniambia nataka ufanye vizuri. Nikacheza ile nikaonesha onesha maumbile umbile, nikaona imetembea. Hii. Hivyo kwa wazazi wangu ndo akasema kwa nini yani ucheze uoneshe vitu fulani? Achana na hayo mambo. Nikasema mama hapana. Nimegaiwa 200,000, mimi sijawahi kuishika 200,000 ya siwezi. Hivyo mwisho wa siku ila wazazi wangu mimi wananielewa. Ya, wanaelewa nacheza tu kitu ambacho nakipenda. Hakuna issue zingine zozote zinazoendelea.
Kikao walikuwa nani na nani? Baba, mama, shangazi, bibi, mjomba, nani na nani alikuwa katika kikao?
Dada yangu, mdogo wangu, mama yangu.
Wote ni wa kike.
Ya, wote wa kike.
So walikusema sana siku hiyo.
Waliongea sana na wazalisha kwa sababu mdogo wangu anasoma chuo. Kwa anasema najisikia aibu kusema we ni dada yangu. Watu wanakuangalia sana chuoni. Hivyo. Ila sasa hivi chaneni na mimi.
Majibu yako yalikuwa ni nini?
Hivyo, mi mama najielewa nini ninachofanya.
Kulikuwa kuna ugumu kumwambia mama yako achane na wewe, yaani achane na kitu ambacho unachokifanya kwamba ama mimi nimekuwa fanya yako, mimi nafanya yangu katika maisha yangu kutafuta hela, lakini utabaki kwa mama, nitakuheshimu. Yaani kwenye namna ya riziki kwamba mama wewe niache ninachokifanya.
Nimewahi kumwambia tu mama, mimi ninachofanya kinaniingizia pesa. Mimi sihitaji mwanangu asome shule ya ajabu. Nahitaji mwanangu asome shule. Kwa hiki ninachokifanya hem kiache kwanza. Kama utasikia vitu vyovyote vinavyoendelea, utaniambia kama nijirekebishe saa, ila kuacha kucheza siwezi. Wewe uza ndimu Ilala, mimi acha nikatike katike.
Yeah.
Babako yuko hai?
Babangu amefariki.
Sehemu zako angekuwepo angekuelewa.
Angenielewa. Kwa unahisi afu watu wengi unajua wanapenda kusema oh, kwa sababu mtu akizaliwa akilelewa na mzazi mmoja anakuwa na tabia za ajabu ajabu. Hapana. Kama mtu ni tabia yako tu Mungu kakuandikia kwamba utakuwa hivi, utakuwa tu. Hata angekuwepo mzazi. Wangapi wameshindikana na wana baba na mama? Yeah.
So watu wanakudefine katika kundi ambalo umeshindikana.
Yeah. Wanaona malaya, nimeshindikana, yani sina nidhamu, sina wazazi. Hivyo.
Na wewe unaona kweli umeshindikana?
No, mimi mstaarabu, nimeokoka. Hivyo.
Kwa umeokoka.
Nimeokoka mimi.
Na unasali sala zote Jumapili.
Yeah. Nasali.
Hiki ambacho unachokifanya kucheza nini ndio kinachofanya mwanao unamlipia shule nzuri.
Yeah. Ninapocheza ndo mwanangu anasoma vizuri, nalipa kodi. Hivyo. Japokuwa kuna support kwa sasa hivi, lakini ndo kitu ambacho kinaniingizia pesa ni kucheza sana.
Kwenye simu yako ni mwana dollars. Unaweza kuionyesha? Ya, umeamua kuweka dollars.
Hii hapa
Yo, nyinyi dola mnaziweka kwenye wallet, PPT dakika kwenye cover ya simu yake kwamba yo, huu kwangu mimi ni urembo. So 2500 hiyo.
2700.
2700 rate imepanda. Kuna namna yote ndugu zako wanamsemaga mama yako kwamba umeshindwa kumlea mtoto wako vizuri, anatuaibisha familia yetu.
Majirani, kwa sababu mamangu anaishi Vingunguti. Kwa kila kinachoendelea mamangu ana simu kubwa. Kila kinachoendelea wanampelekea mamangu, anamwambia huyu
Kwani ada ya mtoto milioni 2 na kadhaa, na hapo unapokaa kwa mwezi ni shilingi ngapi?
kwa mwezi 300,000.
Kwa mwaka inakuwa
Kwa mwaka inakuwa kama milioni 3 hivi.
kwa miezi 300,000 mara umo umo kwenye milioni 3, si ndio?
Yeah. Kwenye milioni 3 hivi.
Ada ya mtoto na ya kwako na kodi, amini ada ya mtoto na kodi kama milioni 6 na inaelekea. Okay. Ukiplus kodi ya biashara yako inakuwa shilingi ngapi?
Tuseme kama yani kiujumla mpaka mtu kunipata milioni 10. Yeah.
Ambazo hizo ni vitu kwanza ambavyo natakiwa kukulipia, afu na bado kuna wewe sasa kukuhudumia.
Yeah. Kwa sababu mimi ukinihitaji huwezi ukanihitaji hapa hapa Dar, inabidi unitoe. Unilipia hata tiketi ya ndege huko ya Tanzania niende hivyo.
Kwa nini hata Dubai kidogo.
Yeah, huwezi ukanihitaji upo hapa hapa Tanzania.
Kuna watu ambao waga tunafahamu maybe wanauzaga wanawake, tunasikia tu kuna wanawake wanakuwa wanauza wanawake wenzao kama biashara, which serikali kila siku inapambana kuwatoa watu na tumeona jitihada zake na wamefanikiwa. Waga wanakutafutaga baadhi ya watu kwamba bwana, kuna mtoko, kuna mchati anakuhitaji, dau shilingi ngapi? Waga wanakufanyia hiko kitu.
Yeah, nishegi kuambiwa kuna baadhi ya wadada. Japokuwa kwa sasa hivi nimefuta namba zao. Waliniambia Pipi, kuna mbaba hivi anakutaka showtime, kuna 250,000. No, mimi DM yangu inasoma dada. Mimi naweza nikakuuza wewe, sio wewe kuniuza mimi. Kwa kama ninahitaji kufanya ushenzi wowote nitafungua DM. Hivyo. Na wakataa sana. Yeah.
Kuna video yako moja ilitembea kwamba kuna ex wako mmoja wa zamani hivi alikutafutaga nini and then ukamnywea vitu, kwenda kule mambo yakawa sio mambo tena. Ni contact ambayo ulitengeneza ama ilikuwa ni ukweli? Kwa sababu watu walichukulia tofauti.
Kweli?
Vidonge vipi?
Kwa sasa hivi nimekatazwa kutumia, ila nilikuwa navyo. Nilikunywa kweli na mtu kweli chuma ikusimama. Na hela yake kweli nilikula. Yeah.
Alikuwa anakunywa maji kwa kuyaona.
Yeah. Kwa nikamnyoosha.
Sawa. Mafanikio ambayo umeyapata sasa hivi kwa hii kazi ya kudance inaweza kana kuingiza shilingi ngapi kwa mwezi?
Kwa mwezi yani siwezi nikajua ni shilingi ngapi, ila kwa siku siwezi kukosa hata 300,000, 400,000 siwezi kukosa.
Kwa siku.
Kwa siku, yeah.
Nasoma kwenye simu.
Yeah.
Kwa siku 300,000, 400,000. Fanya kwa siku 200,000, tupige hesabu. Ina maana kwa siku mbili 400,000, kipato chako si chini ya milioni 4 kwa mwezi.
Yeah. And soon mtaona matokeo tu ndani ya huu mwaka.
Ndinga kali au kuna nini?
Yeah, tutadili huko na nanasi. Yeah.
Niliona hapo by the way na nasu macheki.
Kwa tutegemee mwaka huu.
Okay. Sawa. So hii kazi unaoifanya kunengua ndio imekufanya uishi maisha haya mazuri ambayo unao sasa hivi.
Yeah. Hii kazi. Naishi vizuri, nalala sehemu nzuri, mwanangu anakaa sehemu nzuri. Yaani hivyo kwetu tunapaeka vizuri kwa sasa hivi. Kazi hii ya kucheza
Sawa, uko proud nayo sana.
sana hiyo. Na naikubali na siwezi kuacha.
Huwezi kuacha.
Tanzania ndo mimi. Tena inawezekana hata Jane Mena nimemzidi. Kanzidi viewers.
Ila kucheza kufikiri.
Anifikii. Au wewe unaonaje?
Mimi nakubali vya kwetu.
Kwa hivyo Jane Mena wa Tanzania ila nimemzidi. Kwa sababu wa Nigeria, sijui wa nini wa nini wa nini, nchi mbalimbali wananikubali sana.
By the way, yule amekutangulia lakini.
Yeye amenitangulia lakini kwenye swala la kucheza anifikii.
Of course, yeah.
Yeah. Hivyo anifikii. Mimi tu sijatafuta zile location kama anazotafuta yeye.
Lakini pia ameamua kuweka mahusiano yake public.
Na mimi soon nitaika. Nitaonesha ni nitacheza na
Na ni mama watoto wawili yule kama sikosei sasa hivi.
mimi kwenye swala la kuzaa tena hapo hapana. Yeah. Mimi mtoto naye, ila kwenye swala la kucheza nitatafuta sasa hivi mazingira. Mtaona nyinyi wenyewe. Huyo Jane Mena nahisi atakuwa ananiangalia mimi.
Watu na DM mnachekiana.
Na Jane Mena? Hapana.
Pia itakuwa. Itakuwa story zako anazo.
Anazo, kwa nini asiwe nazo? Anazo.
Sasa tumeona watu wengi wanatumia picha zako kwenye magrupu ya kutapeli watu, ya kuuza wadada. Tumeona kuna application fulani kunatumia video zako kupromote kama ni platform ambayo wanawake wanaweza kununuliwa huko kufanya vitu mbalimbali. Kwako wewe ni kweli upo katika application ya wanawake ambao wanaojiuza?
Hapana, na huwa natangazaga sana nikiingia TikTok live. Watu wananiambia Pipi umenitapeli langu Telegram, sijui sina mimi account ya Telegram na hata sijui inatumiwaje. Naambia chini. Kwanza inakuwaje unanitumia hela hujaniona? Piga video call ndo umtumie mtu hela. Unamtumiaje mtu hela hivyo? Kwa hizo lawama nazipata sana. Ila mimi sina account yoyote, sijui sina group la kuwauza wadada wala kujiuza, mimi sina. Hivyo. Watu tu wenye na tamaa zao. Yeah.
So chochote ambacho tunaona katika Telegram zile videos, so wewe.
Sio mimi, ni fake. Video ni za kwangu mimi, sura pale mnayoiona ni ya kwangu mimi, ila wale watumaji kile kitu sio mimi. Ni watu tu matapeli, wa baba sijui wa kaka, maisha yao kidogo magumu magumu, mimi ndo nawasababishia wanaishi sasa hivi wanakula vizuri hivyo.
Na vipi kuhusu ukiendaga kanisani na wachungaji watakuwa wanakuona wachungaji vijana?
Wachungaji tu wananiambia kazi yako unaofanya Pipi ni nzuri. Mimi wachungaji zangu wapo.
Wachungaji gani wanakuambiaga hivyo kwamba unavyoningoa ni vizuri?
Mimi mchungaji kwanza ananiambiaga imani yako ndio itakuponya Pipi. Sawa, kwa sababu mimi kanisani natumia jina hili la Pipi. Imani yako Pipi itakuponya. Kwa hiyo wewe endelea kuingiza hela, cha msingi toa sadaka za kutosha hivyo. Vaa mavazi ya kueleweka ukija kanisani. Wananielewa na wamenifollow wachungaji zangu. Namshukuru Mungu.
Wachungaji wa kanisa.
Wamenifollow.
Wachungaji vijana lakini.
No, wachungaji wa watu wazima, wa baba wa baba wale. Wamenifollow na huwa wana like video zangu. Namshukuru Mungu kanisani pia wananisupport kwa hiki ninachokifanya.
Kwa maana kwa kufanyia maombi, kwa kukubali uwe karibu na Mungu.
Yani kwamba wanakubali kwamba Pipi anachokifanya huko ni kazi, ila akija huku ni mtu wa Mungu.
Okay.
Yeah.
So ulieleza wachungaji zako kwamba mimi na dance tu, lakini siuzi mwili wangu, sifanyi chochote, ni sanaa tu ambayo naipenda katika mitandao ya kijamii.
Yeah. Niliwaambia na pia walinielewa na wao pia wanaelewa.
Kwamba ni mambo ya ujana tu.
Ni ujana.
Mara mwisho kwenda kanisani ilikuwa ni lini?
Jumapili.
Okay.
Mimi kila Jumapili naenda kanisani na kila saa 10 huwa natoka naenda kwenye ibada.
Okay.
Yeah.
Kila siku.
Kila siku. Labda niwe naumwa au mwanangu aje, kwa naweza nikagairi na pia nikatuma message leo sihudhurii kwenye ibada na wageni. Hivyo.
Nice, vizuri. Mwanao anakaa wapi umesema?
Mwanangu anakaa nyumbani kwetu, mbele tu hapo, kwa mamangu.
Mamako pia umemhamishia huko.
Mamangu anakaa nani? Vingunguti, ila huku kuna nyumba yetu. Ndio hiyo ipo kwenye marekebisho kidogo.
Ambao unaipambania wewe mwenyewe kwa hela zako.
Mungu atujalie mtakuja.
Mdogo wako alisema kwamba unamdhalilisha. Vipi, unamsaidia sasa hivi?
Jana tu nimetoka kumnunulia simu. Ila mdogo wangu nikaokoka sana. Unaelewa mtu aliokoka. Kwa hiyo yani hata kama umpe nini bado anakuambia mimi siwezi, bado hujafikia kwenye wakati mimi wa kukutambulisha wewe ni dadangu. Mpaka ufikie hatua labda unafanya matangazo, umetoka umeenda nje. Yani kazi yako sasa kuna watu wanakusupport, watu wakubwa. Ndio nitaanza kusema wewe ni dadangu. Ila kwa sasa hivi unajipambania wewe mwenyewe, unaonekana malaya. Kwa hiyo kukusupport inakuwa ni uongo, mimi nasoma hivyo.
Mdogo Wako ameokoka na pia ni umeokoka.
Mimi nimeokoka.
Unamwamini Mungu.
Namwamini Mungu sana.
Sababu unamwombaga Mungu unachokifanya akupe maarufu zaidi.
Yeah, mimi kabla ya kucheza hata mtandio vile ninavyofunga naambia Mungu, naomba nisaidie huu mtandio usidondoke. Nikajizalilisha. Kwa ndo maana mtandio nikiugandishi hapo, unaganda hapo hapo.
Kwani ushakwenda live kwa na dance vile?
Sana.
So unaogopa mtandio usije ukaanguka watu wakaona connection.
Namuomba Mungu na Mungu kweli ananisaidia. Anambia Pipi, usijali mwanangu. Mimi naona unapambana kwa mtandio hautodondoka.
Okay. Sawa. Ukipewa shilingi ngapi unaweza ukaacha kazi ya kunengua kwa unachokifanya?
Hapana. Kuacha siwezi. Ila siwezi.
Milioni 100 na biashara kubwa tunakufungulia, uache unachokifanya.
Nani sasa ananiachisha? Ni mwanaume au mtu tu?
Mwanaume au mtu wa kawaida.
Kwa mwanaume. Kwa sababu sijaipata. Tutaona nikiipata itakuwaje, nitakubali au vipi? Yeah.
Vizuri. Nasomaga komenti zako. Kuna komenti nyingi za ajabu ambazo sometimes una kind of allow comment. Mimi miongoni ni sometimes waga nimekufollow by the way. Najua huwezi kunifollow kwa sababu watu wengi wanakufollow kila kukicha. Sometimes waga natembelea page yako. Naonaga ya mijitu mizima ama watu wazima wa hovyo na comment vitu vya ki wanasema, "Ah, huyu mkitokea mkewe ameona hii comment, ameweka comment kwa Pipi Tuda, itakuwaje?" Kuna comment ambayo isha commentiwa ikajaribu kukutamanisha ufunge Instagram yako usiitumie kabisa.
Sana sana yani nitaendelea kurudia. Mimi wakiniambiaga tu mwanao, kuna siku nilimpostigi mwanangu ilikuwa birthday yake.
Juzi kati by the way.
Yeah. Ile ndio ilinisababisha nitamani hata Instagram yani nitoke. Baada tu ya huyu ndo mwanao, atakuwa kama wewe. Mwanao, hii mtoto wa nani sijui na yeye nani. Roho iliniuma sana sana sana. Sana nikafuta ile picha ya mtoto wangu. Kwa sababu nilikuwa nikisoma, niliposti afu nikafunga. Niliposti nikatoka na kuingia comment kibao. Ndio mwanao atakuwa kama wewe, atakuwa malaya. Hey, kumbe umezaa malaya ni hivi. Nijisikia vibaya kwa sababu mimi kila kitu ninachofanya ni moja wa utafutaji, ila sipendi sana uhusishwe mtoto wangu.
Mwanao akifanya akicheza akija kuwa mnenguaji kama wewe, utapenda?
Inategemea. Kama atakuwa mnenguaji kama mimi lakini hauzi mwili wake. Ni kitu ambacho labda tuseme kalisi kwa mama yake, sawa. Ila kama atakuwa anauza mwili wake, akitonipendeza.
Sio kwanza kwenda kufanya surgery.
Hapana. Sijaigi kuwaza.
Kwa nini?
Najiona tu na mwili mzuri.
Sex by the way.
Mwili wangu unavutia, kila mtu anautaka, wasanii hao wanautaka, hivyo kwa siwezi yani.
Sawa. Huwaga unajiprotect namna gani unapokuwa katika mahusiano? Kwa sababu tumeona vijana wengi huwa mnajiachia actually, ama tuseme tunajiachia vijana wengi. Sometimes tunakuwa recorded tukiwa faragha nini. Kwako wewe vipi? Kwa sababu pengine watu wanasubiri connection yako kuliko ambavyo wanasubiri connection za watu wengine.
Mimi najirekodi. Kwenye mimi na mpenzi mmoja, ni mshikaji ananielewa sana, na pia kwenye tendo kuna wakati hatukutani yani mara kwa mara.
Ukiwa faragha.
Kwa ili mradi mimi nilizike, lazima tujirekodi, nikae zangu na nini nyumbani siku hayupo niangalie ile video. Kwa tunajirekodi sana sana sana. Kwa hiyo ikitokea labda tumeachana, akaposti atajua yeye mwenyewe. Ila video zipo.
Haufi.
Ni ufilini wakati na nipo na mpenzi mmoja.
Kila siku huwa mnaambiwa kwamba yo, don't do this.
Kwa mimi hapana, mimi lazima nijirekodi. Mimi nitarekodi, nitajirekodi na mpenzi wangu na yeye video nitajitumia mimi na yeye atakuwa nayo, yani hivyo. Ikitokea imetokea.
Mzirekodi mkiwa mnafanya vitu vya faragha mkiwa tumekaa tu kawaida.
Kila kitu, yani kila kitu, kila kitu unachokijua. Kwa hiyo ikija kuvuja jamani, sijui nitasema nini, ila zipo nyingi.
Unaweza kukimbia nje.
Yeah. Zipo nyingi sana. Hata zile za Gigi nahisi hazitokuwa kama hizi.
Mpenzi wako
Zikija kuvuja nyingi sana. Ila mshikaji anajielewa tu, hawezi akafikia huko.
na mpenzi wako ni mtu maarufu by the way.
Sio mtu maarufu, ila mfanya biashara.
Maarufu ya biashara.
Tuseme tu anajulikana baadhi ya watu.
Ana mkwanja.
Hela anayo. Unahisi bila hela mimi ningegandana naye? Hapana. Hela anayo, yani ile ya kunisupport anayo.
Kuna wengine wanasema huoni kama unazalilisha wanawake wenzako kwa sababu tumeona jitihada za watu mbalimbali, viongozi mbalimbali wakipigania maadili mema katika jamii. So watu wanaweza waka correct kama ni maadili mabovu katika jamii.
Sasa issue kwamba nawazalisha nini hapa? Unajua kila mtu inabidi aangalie, okay, nazalisha nimefanyaje? Nimecheza kipindi watoto wapo wananiangalia, majirani, kwa sababu mimi video zangu zote hakuna mtu pembeni. Nipo mimi tu. Kwa video kwangu mimi nikishai post ikienda Instagram, Instagram hatumii mtoto mdogo. Hatumii mtu ambaye eti mwanafunzi kwanza haruhusiwi kutumia hata simu. Kwa hiyo kitendo cha mtu kutumia simu kuniangalia mimi, yeye kapenda. Kwa hiyo sijamforce mimi, simzalilishi mtu, simwaibishi mtu, ni mimi na vitu vyangu. Kwa hiyo kama mtu ataamua kuharibika ni yeye mwenyewe. Hivyo. Kwa mimi naona video zangu mimi mwenyewe simharibu mtu. Ni kitu ambacho kinanisababishia naingiza pesa. Kwa hiyo akinikataza hapo ndo atasababisha sasa uharibifu utokee. Nitaanza kuhaha, tabeba wanaume za watu. Hivyo.
Sawa, ushawahi kupita sehemu wanawake wenzako wanakuambia so yo unatuzalilisha bwana, ile mtoto anakuface unajikuta kwamba mimi leo nakuchana ukweli.
Hakuna. Tena siku atokee huyo mdada nahisi nitampasua. Yaani atokee mtu ataka kuniambia wewe unatuzalilisha. Nitampasua. Asisubutu demu yoyote kuongea hivyo. Mimi sana sana nakutana tu na mademu. Mimi nakukubali, natamani kuwa na kama wewe, kama mimi. Okay. Pambana utakuwa, unaisha sana. Utakuwa. Hivyo.
Sawa, ushawahi kuhofia unaiba mume wa mtu?
Nishai kuhisiwa hivyo na pia nishawahi kumbeba na nikapigwa. Nikapigwa sana.
Ilikuwa mwaka gani wakati unaiba mume wa mtu?
Mwaka juzi.
Ulikuwa unajua kama ni mume wa mtu?
Mshikaji kaniambia mke wake mjeuri. Kwa kama mjeuri mimi nikishampata mtu bana nanyooka. Yaani najifanya mtakatifu, najifanya mtoto. Kwa hivyo mwanaume alikuwa arudi kwake, kutwa ipo na mimi. Kwa mke alivyokuja kugundua akaniambia achana naye. Nikamwambia no, siwezi. Hivyo akaja akanipiga.
Alikuwa peke yake, hata moja kukupiga.
Alikuja peke yake tena kwetu. Alinipiga.
Ulikuwa peke wakati anakupiga ilikuwa hamna ndugu yako yote ama ulikuwa peke yako?
Wapo sasa nitapiga kelele wakati nimefanya makosa. Nimepigwa, nimeugulia zangu kimya, nilivyobahatika kumshika nywele nilimburuza. Yeye ndo akapiga kelele, majirani wakajaa. Kwa hiyo walivyojaa wakamkuta yuko chini, mimi ndo nimeshikilia nywele, nikapata ushindi. Pipi kampiga mama yule, pipi ila nilipigwa. Sitosahau.
So kwanza hapo kwa kusema wanaume wa mume wa mtu ni sumu kweli.
Simuhitaji. Yaani mume wa mtu simuhitaji. Akija kwangu mimi adanganye tu. Ana mwanamke. Ila kama anajua ana mwanamke simuhitaji. Nilipigwa, yani nilifundishwa adabu.
Na wewe mwanaume ulimwacha siku hiyo hiyo?
Amna, alivyonipiga mwanaume wake akaenda akagombana mwanaume wake, mwanaume wake akaja kwangu. Kwa hiyo tukaondoka. Kwa hiyo kaenda huko kanibembeleza, nikakaa naye kama mwezi hivi. Ndio nikasema, hem, ngoja niache. Kwa sababu dada alinipigia tena simu. Alikuwa analia. Achana na mume wangu, wewe mbona usikii? Mimi mwanamke mwenzako atakukuta. Nikaona, mbona kama vile kaongea ni kuna kitu. Hem, ngoja niachane naye. Hivyo.
Unaogopa mambo ya tradition sija kukufanyia.
Wazalamu unajua. Hivyo.
Mume wa mtu unasemaga mume wa mtu ni mtamu. Ume practice kwamba mume wa mtu ni mtamu kwenye engo maybe ya kuhudumia nini.
Sana. Bwana umeza watu basi tu. Umeza watu wapo vizuri. Mume wa mtu anakufanyia kila unachokitaka. Sasa umpate mume wa mtu afu mtu mzima. Oya. Sijui useme nini.
Unaweza kuenjoy.
Sana.
Sawa. Ni kitu gani ambacho kinakusema kwamba mimi sasa hivi sitaki tena kudate na mwanaume wa mtu hata kama atakiwa na hela kiasi gani?
Si ndio hiyo kupigwa ni nilivyopigwa tu.
Kupiga tu basi.
Yule alinipiga yani oya. Afu alikuja nyumbani, nyumbani nilikuwa na duka. Kwa alifanya vurugu vurugu, alidondosha dondosha midoli, yani uharibifu ulifanyika. Akasema mimi jamani, hapana. Ngoja tu nitulie, atakuja wa kwangu.
No, sasa hivi ni wa kwako kwamba Mungu akuandikie.
Siwezi kuongea sana ila anajipigia mahesabu ni wa kwangu. Kwa sababu ni mkaka ambaye ananiheshimu sana. Afu hapendi ujinga. Ananipenda ninavyocheza. Ninavyocheza, ninavyopost, afu pia mshikaji wangu mimi anapenda watu wawe wananiangalia vile wanavyosema huyu demu, huyu nikimpa, anapenda. Kwa hiyo kaniambia kabisa mimi ukiacha kucheza tumeachana.
So mimi napenda vile nikikaa dukani naona watu wanaangalia video zako. Oya huyu Pipi oya, napenda nasema da afu huyo mnaomfagilia mimi ndo demu wangu. Iko hivyo.
Sawa, ushakuibia bwana na
No.
kitu wale bwana wako wa kwanza.
No, no, no. Sijawahi.
Na hujawahi kuachwa kutoka mwanaume wako wa kwanza.
Ah, kuachwa. Kuachana, kuachwa sijawahi. Sikutaki. Nikishaona tu mtu nampigia simu apokei, kakaa kimya na mimi nimekaa kimya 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 hivyo imeisha. Kidesign hivyo, ila ile sikutaki tuachane. Hamna mwenye jeuri hiyo.
Kuna
Hakuna.
kitu gani ambacho nakupa jeuri kwamba mwanaume hawezi kutoka kwako?
Mimi bana nikiwa na mtu wangu na kila sababu yani ya kujifanya mtu bora. Hivyo mnavyoviona kwanza ninavyovichezesha chezesha, mimi mwanaume wangu akija akikaa hapo, naenda zangu ndani, chukua mtandio wangu naanza kwanza kucheza. Nawasha zangu mziki nacheza, yani mwanaume wangu kwanza anione live. Tampikia atakula kidogo nitacheza. Yaani sitaki mwanaume wangu apate hata ule muda wa kushika simu eti a a. Yaani muda wote ni vurugu vurugu tu. Ya sana. Na ajutii.
Sawa. Kuna DMs nyingi za wanaume maarufu masuperstar ambao wanakuhitaji.
Mastaa huwa wanatumia watu watu. Yaani wanamtuma mtu namuhitaji Pipi Tida. Hivyo. Ila kwa bahati nzuri mbaya sijawahi yani. Sijawahi kuzingatia sana, kuwazingatia kwa sababu mastaa wengi hawanaga nguvu za kiume. Alafu mimi sihitaji mwanaume ambaye hana nguvu za kiume. Yaani wamelegea legea.
Umekipractice hicho kitu kwa nani? Ukasema kwamba hawana.
Mademu. Ah, star fulani. Ukienda ni ukae tu ende ushughulike. Sasa mimi wewe wa nini? Star fulani amelegea yani ni mimi. Hajawahi kunivutia. Na vile si unaona hata Mange alikuwa anaposti mtu fulani hivi na hivi, mtu fulani. Kwa hiyo vile naona huyo anivutie.
Kula hela lakini sitofurahia.
Mimi nataka ni enjoy vyote vyote. Kama naamua kwenda kujichetua huko, kutoa nguo zangu basi nilizike, sio nijizalilishe tu. Na akisubutu hata msanii mmoja yani akisubutu tu kunihitaji nikatoka, akae akijua ni anadhalilika. Nikienda haeleweki, we, nitaita interview yoyote. Naomba tumuongelee huyu msanii. Kwa nini mimi kanipotezea muda wangu? Hivyo.
Sawa. Unajiona kuacha unachokifanya kwa baada ya muda gani?
Nijenge kwanza, nimjengee mama yangu, nimjengee mwanangu, yani nijenge, ninunue gari, yani sijui nisemaje.
Unaweza kuacha kwenye nguo.
Naweza kuacha. Na pia mwanangu akifikisha miaka 18 nitaacha kwa sababu utakuwa umri ambao yeye kuna vitu inabidi afanye.
Sasa hivi na miaka mingapi?
7
Bado miaka 11.
na 1, yani miaka ambayo mimi nitakuwa tajiri sana, Mungu anipe tu uzima.
Ndio utaacha kukifanya unachokifanya.
Nitamwachia sasa mwanangu kwamba mwanangu, umri wako, chagua unachokihitaji.
Tunafahamu ujanja uliokuwa nao, so tungetegemea ungekuwa labda mwanamke ambaye ana wanaume wengi nini, lakini why imekuwa tofauti hivyo?
Wanaume wanaumiza. Mimi sipendi mahusiano ya kuumiza, naumizana sana. Mimi napenda ningimpata mshikaji mmoja ana hela, anaeleweka, nagandana naye. Mimi mtu yote anayenihitaji lazima nimwambie mtu wangu, huyu mshikaji mimi ananitaka, marafiki zake, bana mimi huyu ananitaka. Hivyo.
Sawa. Na sasa hivi Pipi Tida una grow nini, unakuwa, mambo yanaenda na kila kitu. Ni sehemu gani ambayo umewekeza? Umesema na maendeleo, ni kitu gani ambacho umekiwekeza katika maisha yako kwa hiki ambacho unachokifanya?
Yaani kuwekeza hela au kuwekeza
Yaani biashara maybe, hela nini?
ya, na biashara. Na pia mwezi wa 10 nitaizindua duka langu na kiwanja. Japokuwa kuna baadhi ya hela kidogo sijamalizia, ila na kiwanja na vitu vingi. Akaunti yangu ya benki inasoma kidogo hela naingiziwa yani kila mwisho wa mwezi na bwanangu. Hivyo.
Kila mwisho mwezi anakupa pesa.
Ya, kila mwisho wa mwezi ananiingizia.
Sawa. Wewe sio mtu wa kuwa na marafiki wengi sana.
Marafiki masnitch. Nilibahatika kuwa na rafiki Vivi yule Vivi Lomis unampata?
Yeah, by the way ni mshikaji wako pia sana.
Ila yule namuona anammendea bwanangu. Kwa nataka nimkatae.
Wewe Maybe kwenye interview unasema hivi.
Atajua mwenyewe na nimwambia nitamkunguta. Yaani hofia kati kitu ambacho nakiona. Hey, sihofii. Nitampiga Viviromi akija kutembea na bwanangu. Namuona nammendea. Nitamkunguta sana.
Hivi ndio ulimintroduce sisi tukamfahamu.
Viviromi. Viromi, mdada mmoja hivi. Mweusi ana nywele za ni blue ile. Ni shogangu sana kindakindaki yani sana. Ila anammendea sana bwanangu, nitampiga.
Anaona bwanako.
Ana ila yupo kwenye process, namuona yani. Yaani namuona sana.
Okay, sawa bana, sisi tunakushukuru. Chochote ambacho watu wakijua kutoka kwako unatamani wakijue.
Napenda sana, mimi ni mtu wa Mungu, nampenda Yesu, nimeokoka. Hivyo.